Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao ni ndelemo na vifijo. Nani alisema ya kwamba klabu ya soka Simba haitosajili? Nani alisema ya kwamba klabu ya Simba kwa sasa imepoteza mvuto sokoni katika soko la usajili? Ni kwamba zaidi shaili ya kwamba klabu ya soka ya Simba iliweza kutumia ukimya wake kuweza kuwasoma wapinzani ili kutoleta kelele kwenye usajili wao. Sasa klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza leo hii kuweza kumsajili nyota mkubwa kabisa ambaye anakuja kuweza kuongeza nguvu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Simba baada ya kuweza kutoa thank you kwa wachezaji ambao hawatakuwa tena nao kunako msimu ujao rasmi, sasa wanaanza kuweza kushusha vyuma moja baada ya kingine ili kila mmoja aweze kuona ni kina nani hao ambao watakuwa wameweza kusajiliwa. Sasa mimi niko na usajili wa kwanza kabisa ambao klabu ya soka ya Simba imeweza kuweka bayana juu ya nani huyo ambaye ametua kwenye kikosi chao. Utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa kamili ya kila kitu ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya Simba niko nayo hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu tuweze kulijadili na kuweza kulidadavua sakata hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. E bana, Simba umeweza kusikia taarifa zilikuwa ni nyingi kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa wakiweza kuhusishwa na klabu hiyo, mbona hawakusajiliwa wakawa wanaondoka tu, wanachukuliwa na timu nyingine. Watu wakaanza kuleta maswali juu ya uongozi wa klabu ya Simba. Je, Simba kuna nini ambacho kilichokuwa kinaendelea? Kumbe ulikuwa ni ukimya tu ambao ulikuwa na kishindo kizito. Hatimaye sasa kishindo kimeanza kujibu kutokana na nyufa ambazo zimeweza kupatikana. Simba sasa wameanza kutoa vyuma kimoja baada ya kingine. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kutangaza kuondoa wachezaji kadhaa, sasa ni rasmi ya kwamba klabu ya soka imemalizana na mchezaji kutoka hapa nazungumzia Singida Black Stars, si mwingine bali unazungumzia Jonathan Sowah, miongoni mwa nyota ambao waliweza kuika kunako katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, michezo zaidi ya 13, mabao 11, wastani wa kufunga kila baada ya mechi mbili, na amekuwa na mwendelezo mzuri. Amekuja Tanzania na kujiunga na klabu ya Singida Black Stars katika kipindi cha dirisha dogo, lakini takwimu zake kuna wachezaji wapo ligi kuu na kwenye timu kubwa kabisa wameshindwa, na akawazidi kwenye takwimu za ufungaji. Unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo ni mtu katili kabisa katika eneo lile ambalo lililokuwa likiweza kuwa kilitumikia la namba 9 ama kiungo wa mwisho kabisa wa ushambuliaji. Sasa unafahamu ya kwamba Jonathan Sowah, taarifa hata kabla ya ligi kumalizika zilikuwa zikiweza kumuhusisha kwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, na kila mmoja alikwenda kushuhudia kile ambacho kilichokuwa kikiweza kutajwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, ambapo hata mchezaji mwenyewe alionyesha nia wazi kabisa kwenda kujiunga na Yanga, huku akimtaja kama injinia kama sehemu ya watu wake wa karibu, akisema ni kama baba yake mzazi mlezi kwenye soka kwa hiyo anamtizama hivyo, huku akisema ya kwamba ni lazima aende akacheze kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, lakini mambo yakaenda tofauti na vile ambavyo wengi wameweza kutokea ama kulitizama jambo hili. Sasa kwa kile ambacho kinachoendelea ni kwamba inaelezwa kwamba Yanga wameachana na Sowah, na inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Simba sasa wanamtizama kama mbadala wa Leonel Ateba.
Mbida, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Jonathan Sowah msimu ujao ataichezea klabu ya soka ya Simba baada ya kusajiliwa kama mchezaji huru akiweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Sowah alikuwa mchezaji wa Singida Black Stars akiwa Singida, Yanga walimuhitaji kwa mkopo, lakini yeye hakutaka kutolewa kwa mkopo, alitaka kama ni kwenda Yanga basi asajiliwe moja kwa moja. Yanga hawakuwa tayari kumsajili, hivyo Yanga wakaamua kuachana naye. Hivyo naye Sowah akaamua kuvunja kile kinachoitwa ni mkataba na klabu ya Singida. Kwa taarifa ambazo zinaelezwa rasmi, Simba wametuma ofa yao kwa Sowah. Mazungumzo yanaendelea vizuri, msimu ujao utaona Sowah akiwa na jezi ya klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo inaelezwa kwamba mambo yanaonekana kuwa ni mazuri kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, huku inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Simba imemweka sokoni Leonel Ateba Mbida kama sehemu ya kuweza kumtoa kwenye kikosi hicho. Lakini inaelezwa kwamba Simba wanamkimbiza mwizi kimya kimya. Unaambiwa hii wiki ni wiki muhimu sana na bize kwa Simba na kocha Fadlu, viongozi wake wako bize kukamilisha usajili zote haraka, na inaelezwa kwamba siku ya jana ambayo wamesajili sajili kubwa nne za kimataifa, ambapo sajili ya kwanza ni hiyo ya Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars ambayo imemalizika kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa kile kinachoelezwa tayari mambo yameweza kuwa ni mazuri kabisa kwenye kikosi hicho. Lakini Kadim Diawi, huyu ni left back ama beki wa kushoto kutoka katika klabu ya Al Hilal. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinaeleza kwamba taarifa zimeweka wazi kwamba ni moja kati ya watu makini kabisa ambao wanakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye ameondoka kwenye kikosi hicho. Hivyo utakwenda kushuhudia hilo litakalokwenda kutokea, Kadim Diawi akiweza kusimamia shughuli nzima. Lakini kuna Alassane Kante, huyu ni moja kati ya wale ambao wanakuja kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club walikuwa wanamtaka hapa nazungumzia Conte ambaye amekwenda Young Africans, lakini wao wakampata Kante ambapo ametoka Bizertin kutoka pale nchini Tunisia. Lakini kuna Mohamed Bajaber, huyu ni winga kutoka polisi ya Kenya pale ambapo inaelezwa kwamba tayari amemalizana kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kunako katika msimu ujao utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo atakuwa akiweza kuipiga winga huyu kutoka pale Kenya, ambapo Simba sasa wanarudi kupambana sokoni na baadhi ya sajili ikiwemo Yahya bin Zaidi, Abdalla Kulandana, Faisal, kuna Kamagate. Simba wako busy sana sokoni, ila hawapigi kelele kwa kile ambacho kinachoonekana, wenyewe wanamkimbiza mwizi wao kimya kimya. E bana, weka maoni yako hapo chini, umeupokeaje usajili wa Jonathan Sowah ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambaye anatambulishwa hivi karibuni? Hii hapa ni Star Media, mwendelezo wa taarifa zingine ambazo ni za kimichezo za usajili wa moto kama huu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Usiache kutembelea katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Star Media ili kupata mwendelezo wa kile ambacho huwa kila siku tunakusogezea hapa. Karibu kwa mara.